Habari hii inatokea mkoani Arusha. Jina langu ni Irene Mogani, ambako wazazi wametakiwa kuondokana na fikra potovu kwamba elimu ya amali, yaani vitendo, huwa inatolewa kwa wale ambao hawakufaulu vizuri kimasomo na badala yake waamini elimu hiyo inawafaa watu wote. Hayo yamesemwa hii leo jijini Arusha na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Wilson Mahera wakati akihitimisha mafunzo ya maudhui ya elimu ya amali yaliyotolewa kwa wadhibiti ubora wa wilaya zote nchini yaliyodumu kwa takriban siku 4.
Tulikuwepo leo kwa ajili ya kufunga mafunzo ya wadhibiti ubora ambao wamekuwepo hapa kwa siku 4 tangu tarehe 29 mpaka leo tarehe 2. Walikuwa wanajengewa uwezo katika masuala ya maudhui, masuala ya sera na masuala ya mitaala kuhusiana na elimu ya amali. Kwa hiyo ni wadhibiti ubora 340 kati ya wadhibiti ubora 1700 tulionao ambao wamejengewa uwezo namna bora ya kuenda kukagua jinsi ambavyo mafunzo ya ufundishaji na ujifunzaji wa elimu ya amali unavyofanyika katika shule zetu za sekondari na katika vyuo vyetu vya elimu. Na kama mlivyosikia wawezeshaji hapa wametoka NACTVET, walikuwa wanawajengea uwezo, na hapa ni katika mwendelezo wa kutekeleza mtaala mpya ambao ule mtaala mpya umelenga kuhakikisha kwamba elimu ya amali nayo inatolewa mbali na ile elimu ya jumla. Kwa hiyo waliletwa hapa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili waweze kujengewa uwezo. Lakini hawa ni wadhibiti ubora kwenye wilaya, ambapo kama ni mwendelezo tu, wiki iliyopita tulikuwa na wadhibiti ubora wale wakuu wa wilaya ambao walijengewa uwezo namna bora ya kusimamia masuala haya, kuhakikisha kunakuwa na ubora katika utoaji wa elimu.
Unaposema wilaya ni wilaya ya Arusha tu ama wilaya zote?
Wilaya zote nchini. Wiki iliyopita walikuwa 184 katika halmashauri zote 184, na leo hapa 340 nao wamechukuliwa nadhani mmoja mmoja, wawili wawili baadhi katika halmashauri hizo hizo 184, ambao ni lengo lile la kujiandaa Wizara ya Elimu na kupitia pia Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kutekeleza mtaala ulioboreshwa ambao umeweka kipaumbele katika masuala ya elimu ya amali na ambayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili Watanzania wanaoelimika waweze kuwa na wanaohitimu katika ngazi hizi za sekondari na ngazi za VETA waweze kuwa na ujuzi na maarifa na mbinu mbalimbali za kuweza kuwafanya waweze kujiajiri au kuajiriwa au kuanzisha karakana. Kama tulivyoona hapa, mtu anaweza akaanzisha kuoka mikate, hiyo nayo ni amali. Lakini tumeona watoto hapa wanashona nguo, vitu kama hivyo, na akifanya hivyo maana yake wanaweza kujiajiri au kuajiri wengine. Hapa nadhani kama ulivyoona wadhibiti ubora wanashiriki vizuri na kwa bashasha kubwa, na wametuahidi kwamba wanakwenda, maana hii ni wao ni wale tunaita TOT, Train of Trainers, wamejengewa uwezo wao ili waende wakawajengee uwezo wengine. Kwa hiyo wametuahidi wanakwenda kuyafanya hayo kwenye halmashauri zao huko, na kwamba wanakwenda kusimamia vizuri, na tumeanza kutekeleza muundo mpya wa wadhibiti ubora ambapo unaona wamehamasika sana, kwa sababu tuna viongozi wao wa wilaya ambao mambo yao yamekuwa mazuri zaidi, na hii yote ni muundo mpya uliopitishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana yake sasa hata mishahara yao imekuwa mizuri na wanakuwa na malipo mazuri ya simu na nyumba. Kwa hiyo watakwenda kusaidia kufanya kazi vizuri. Hilo jambo hata juzi nilikuwa kwenye baadhi ya nchi wakawa wanasema ilikuwa ni bado inatakiwa sasa itolewe semina kwa wazazi na wananchi kwa ujumla waelewe kwamba anayekwenda kwenye elimu ya amali si ambaye amefeli. Anatakiwa ni mtu ambaye pia amefaulu vizuri, na kwamba iwe ni sehemu tu kwamba anakwenda kujifunza stadi mbalimbali ambazo zitamwezesha aweze kupata maisha yake na aweze kujiendeleza yeye mwenyewe. Kwa hiyo imani potofu kwamba wanaokwenda kufanya mafunzo ya amali na stadi mbalimbali wale walishindwa inatakiwa ifutike kwa sasa. Kwa hiyo semina itatolewa na bado tutahamasisha Watanzania wengi na wazazi waelewe kwamba mtu anayekwenda kwenye amali kwanza ana nafasi kubwa ya kuweza kujiajiri na kuweza kuajiri wengine na kuweza pia hata kutajirika. Nchi ya Ujerumani ndio imefanikiwa sana kwenye masuala ya amali, na wao wanachukua watoto ambao wamefanya vizuri sana. Ndani ya muda mfupi sasa hivi utakuta watoto wengi watapenda kwenda kwenye amali labda kuliko kwenda kwenye mkondo ya jumla. Kwa hiyo faida ni kubwa sana. Wazazi waelewe hivyo, na kwamba mtoto akienda huko, na pia faida nyingine ni kwamba anapokwenda kwenye mkondo wa amali bado ana nafasi ya kuendelea mpaka chuo kikuu. No, hili ni jambo ambalo tunalianza kwa sasa, na ili uweze kutekeleza mtaala wa amali kuna vigezo ambavyo vinatakiwa. Shule nyingine zinatakiwa ziwe na karakana.
Unatakiwa uwe na vifaa, kama ni mafundi wanaoshonaji uwe na cherehani za kutosha, kama unafundisha mafundi seremala uwe na vifaa na nini. Kwa hiyo kwa sababu ni mwanzo, tumeanza utekelezaji Januari hii. Kwa hiyo tunaamini mwakani shule zitakuwa ni nyingi kwa sababu zitakuwa zimekidhi vigezo.
Wakizungumza baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo akiwemo Mwalimu Donald Kabuta, naibu mdhibiti mkuu ubora wa shule ya halmashauri ya Arusha, amesema kuwa wanaishukuru Wizara ya Elimu kwa kuwapa mafunzo hayo ya amali, kwani wanaamini pindi wanapoenda kuyatoa kwa walimu waliobaki mashuleni na baadaye mafunzo hayo kutolewa kwa wanafunzi itakuwa ni chachu ya kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira nchini.
Naitwa Mwalimu Donald Kabuta, naibu mdhibiti mkuu bora wa shule halmashauri ya Arusha. Kwanza kabisa tunashukuru kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutupa mafunzo haya yanayohusu amali kwa shule za sekondari. Kikubwa ni kwamba tumeyapata mafunzo haya ili tukawawezeshe wenzetu ambao wamebaki maofisini kujua namna bora ya kwenda kukagua shule zitakazotoa mafunzo ya amali kwa shule za sekondari. Pamoja na kutoa mafunzo hayo, vile vile tutapata fursa ya kwenda kuzikagua shule ambazo zinatoa mafunzo ya amali kwa ajili ya wanafunzi.
Je, unadhani wazazi wanatambua umuhimu wa hii elimu ya amali?
Labda mpaka sasa
Kwa kiasi kikubwa wazazi bado hawajatambua, na jukumu letu kwenda kuwapa mafunzo pia wazazi kujua kwa nini watoto wanapata mafunzo haya ya amali.
Mpaka sasa Arusha kuna shule ngapi ambazo zinatoa mafunzo haya amali?
Kwa halmashauri yetu ya Arusha tuna shule 9 ambazo zimechaguliwa kutoa mafunzo ya amali, lakini katika shule hizo 9 ni shule moja tu ambayo mpaka saizi inatekeleza haya mafunzo ya amali.
Kwa nini zingine hazitekelezi?
Hazitekelezi kwa sababu kwanza walikuwa hawana vifaa, alafu walikuwa hawajapata mafunzo rasmi ya mambo ya amali. Kwa hiyo sasa sisi ndio tutaenda kuwapa mafunzo rasmi ili shule ziwe nyingi zaidi zitakazotoa mafunzo ya amali.
Unazungumziaje hii dhana ambayo wazazi ama na baadhi ya watu ambao wanafikiria kwamba wanafunzi waliofeli ndio wale wanaenda kwenye shule za elimu ya ufundi?
Sijakuelewa.
Yaani unazungumziaje dhana kwamba wanafunzi wanaochaguliwa kujiunga na vyuo vya elimu na ufundi ni wale waliofeli? Kuna watu wana ile dhana kwamba wanafunzi
Kuna perception kwamba wanaoenda kwenye hivi vyuo ni wale ambao wamefeli darasa la saba, labda huko waliofeli.
ni wale waliofeli.
Hiyo dhana.
Hiyo ilikuwepo, lakini kwa saizi itakuwa sivyo, kwa sababu watakuwa wanapata uchaguzi kama jinsi ambavyo wanavyoenda kwenye kidato cha kwanza cha shule zenye masomo ya jumla.
Faraja Saili Mwasha.
Sauti kubwa, yani ongeza sauti.
Okay, kwa majina naitwa Faraja Saili Mwasha, mdhibiti ubora wa shule halmashauri ya wilaya ya Arusha. Kwa swali ambalo mmesema kuhusiana na kama wazazi wanatambua umuhimu wa elimu ya amali, wazazi kimsingi kwa sasa hivi bado hawatambui umuhimu wa elimu ya amali, ila sisi kama wadhibiti ubora wa shule tunavyoenda mashuleni kwa ajili ya kufanya tathmini, tunaongeaga na wazazi, na sasa ndio fursa ya kuwaeleza wazazi kuhusiana na umuhimu mzima wa huu mkondo wa amali unaoenda kuanza. Na kuhusiana na dhana iliyokuwepo kwamba wanafunzi waliokuwa wanatekeleza mtaala wa amali walikuwa wanajulikana kama wanafunzi waliofeli, basi kwa sasa hivi itakuwa kama nilivyosema, itakuwa ni fursa kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi, wazazi na jamii kwa ujumla kuhusiana na kwamba amali sio wanafunzi waliofeli, bali wanachagua wenyewe kulingana na kile kipawa Mungu alichomjalia.
Kwa kuna swali lingine jamani?
Mama amemaliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.